Mauti ni mtihani kwetu ambao Allah Jalla waala ameyaumba mauti kwa ajili ya kutujaribu sisi katika ulimwengu. Tunapokwenda kumfukia mtu, je, baada ya kumaliza kumfukia kitu gani kinabaki katika moyo wako? Kitu gani kinabaki katika moyo wako? Idha waqafta ila alquburi, utakaposimama katika makaburi au ukasimama katika kuelekea makaburi, kitu gani kinaingia katika moyo wako? Almautu mauidha, mauti ni mawaidha makubwa sana. Mmoja katika washairi wa Kiarabu anasema, kam askata almautu fil qabri waqafta bihi anil jawabi lisanu la bihi kharas laqad kana baituka ma'muran lahu sharaf faqabruka alyawm fil ajdasi almundaris. Kam askata almaut, wangapi mauti yamewanyamazisha. Sisi tuna watu walikuwa wanazungumza, wahadhiri wazuri, wasemaji wazuri, wazungumzaji wazuri, wana uwezo wa kupanga hoja wawezavyo wao, lakini askatahumul maut, leo mauti yamewanyamazisha. Hata kama mtu akaja kuwatukana, hawana hata ulimi wa kujibu kile ambacho anatukana. Mtu akija kuwazulia, hawana ulimi wa kuzungumza kwamba huu unaosema hapa ni uongo. Askatahumul maut, mauti yamewanyamazisha. Bilqabri waqafta bihi anil jawabi, hawawezi kutoa jawabu lolote. Lisanu la bihi kharas, ulimi hauna tamko lolote ambao unaweza ukazungumza. Kisha akasema laqad kana baituka ma'muran lahu sharaf, nyumba yako ilikuwa imepambwa kwa utukufu mbalimbali, marumaru imepambwa na mataa mbalimbali, lakini faqabruka alyawma fil ajdasi almundaris, kaburi lako leo lipo chini, tena katika sehemu yenye ubozo. Haya ndiyo mafikio ya mwanadamu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu ana maneno, anasema ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrahu tulul amal almautu ya'ti baghtatan walqabru sunduqul amal. Maneno maarufu sana ya Ali bin Abi Talib akijulikana kama ni Abu Turab, Amirul Mu'minin. Anasema ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye dunia imemshughulisha, dunia inamwendesha mbio, wa gharrahu tulul amal, alafu kisha urefu wa matumaini ukamdanganya kwamba leo atafanya hivi, baada ya miaka kadhaa ana mpango wa kufanya hivi, baada ya muda kadhaa atafanya hivi. Ule urefu wa matumaini ukamdanganya. Almautu yati baghtatan walqabru sunduqul amal, anasema mauti yanakuja ghafla na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako. Kama hukufanya jana, basi fanya leo, muda wa kuwa bado uko hai, basi ndiyo fursa yako ya kufanya, kwa sababu baada ya kufa hakuna utakachoweza tena kukifanya ikiwa ulizembea kufanya wakati ukiwa hai. Hakuna mwingine atakayekufanyia matendo ikiwa mwenyewe hukusimama kuyafanya matendo hayo, kama alivyosema Hasan al-Basri katika maneno ambayo tumeyaona na tumeyasikia akiyazungumza hapa. Kwa kama jana imekupita ukufanya, basi fanya leo. Kwa nini? Anasema tena Hasan al-Basri, fa innal yawma amalun bila hisabin wal ghada hisabun bila amal. Leo hii sisi tunafanya matendo, hakuna kuhesabiwa. La ahadun yuhasibuka madha fa'alta wa madha amilta, hakuna yeyote anaweza kukuita akakwambia he, umefanya nini, umemwasi Mola wako mara ngapi, umefanya toa mara ngapi? La ahad. Leo wefanye uwezavyo, fanya maasi uwezavyo, fanya toa uwezavyo, hakuna mtu atakuita atakuhesabu maasi yako uliyoyafanya, kwa sababu huu ni muda wewe kufanya na sio muda wa kulipwa. Lakini kumbuka hili, walghada hisabun bila amal, na kesho kutakuwa na hesabu tu, hakutokuwa na matendo. Hata kama litakuwa limepelea jema moja tu, basi hautopata fursa ya kulifanya hilo jema ili uweze kuingia katika janna ya Allah jalla waala. Kwa muda wetu sisi ni leo, na ndiyo muda hasa wa kufanya matendo. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, fanyeni matendo, Allah ataona matendo yenu, Mtume swalla sallam ataona mlivyofanya, na waumini pia watashuhudia yale mnayoyafanya.